Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Yeah, One One Go Champion TV, karibuni sana katika kipindi hiki, kipindi cha kuangalia michezo iliyotokea katika siku ya leo kutoka wiki iliyopita mpaka leo, afu na siku ya leo kabisa kipi kimejiri katika soka kandanda, kitu kinachopendwa sana na wa ulimwengu wote. Yeah, kitu cha kwanza usisahau kusubscribe na kucomment, na mimi ndo Fabidigo wa One Go Champion TV. Tupo hapa studioni kwa ajili ya kuwaletea michezo iliyotokea leo. Habari tuliyoikuta sasa hivi sana zilizoumizwa vichwa vya watu ni kuhusu usajili wa dirisha dogo inayokuja. Okay. Yanga wakiwasha moto wakiangalia usajili wa kocha pamoja na wachezaji, ambapo imeonekana wachezaji wa Yanga wengi sana hawajawa wale ambao walikuwa wanahitajika na timu ya Yanga Sport Club kwa ajili ya kuwafurahisha wanajangwani ambao wanajiita wananchi. Habari tulizozikuta, yes, kama ulivyosikia kwamba Yanga anahitaji wachezaji ambao wamekamilika na wanafanya mambo mazuri, yani kuwafurahisha ili ionekane kuwa ni wachezaji wanaofaa kwenda Yanga Sport Club. Habari tulizozikuta ni hivyo, ni kwamba kocha huyu anajiita Mwinyi Zahera amekalia kuti kavu huku akiongelewa na vyombo vya habari na watu wengine kwamba anafukuzwa Yanga. Sasa wanavumbua TV sisi wana One Go Champion TV sisi tumefuatilia habari hizi tukazikuta kwamba ni zina ukweli ndani yake kutokana na jinsi Mwinyi Zahera alivyokuwa ameboronga, alivyofeli katika usajili wake, alivyosajili na kushindwa kumfanikisha wale wachezaji wake alio wasajili wanakuwa wamefeli zaidi. Katika habari hizo ni kwamba kuti kavu aliyokalia Mwinyi Zahera ni kwamba wanayanga kama wanayanga walichanga hela msimu uliopita kwa ajili ya kupata wachezaji waliokamilika, wengine walituma hadi M-Pesa ili waweze kupata wachezaji wazuri, na hela nasikia alikabidhiwa Mwinyi Zahera, ndio lawama zinamwendea yeye kwamba alikabidhiwa yeye ila sajili watu, sijui alipiga sijui. Sasa kazi imefikia pabaya. Usajili ni kwamba Haruna Niyonzima ni Msola ametuma mawakala kule Rwanda ili waweze kusainisha saini ya Haruna Niyonzima arudi Yanga Sport Club. Haruna Niyonzima akathibitisha kwamba endapo kweli maslahi yatakuwa vizuri, yupo tayari kurudi Yanga. Kitu hicho ndicho ambacho tumewaletea leo katika habari zilizotokea za michezo katika channel yetu ya One Go Champion TV. Mimi ni Fabidigo wa One Go Champion TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili habari hizi ziweze kumfikia ndugu, rafiki pamoja na majirani ambao wanakufahamu kupitia mitandao mingine Facebook, Twitter, WhatsApp na kuendelea.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.